Baadaye walitoka wakawa wanakaa pale Mwenge karibu na kanisa la Lutheran, ndipo nilikowakuta. Nikakuta nimewapelekea picha zao. Nikakuta Noela alikuwa amevaa jeans na t-shirt ya blue na Lawrence yuko pembeni na wale watu wale Wajita wamekaa hivi. Sasa nikawa na wasiwasi, watanilipa hawatanilipa, si ndio? Now that's the point. Watanilipa hawatanilipa. Niliwakuta, si unakumbuka dadangu, mlikuwa pale Mwenge pale karibu na kwao na kina Edgar Fongo maeneo yale. Si ni Mwenge, si ndio? Yes. Nimeingia pale nikamkuta Lawrence yuko hapo, mke wake amevaa jinzi na t-shirt ya blue. Nikapeleka zile picha, anaangalia, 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 anaangalia. Huyu alivyoona picha ile nimempiga mume wake yuko hivi yani na suti zimeruka hivi, sema hii nzuri sana hii. Sasa anamuuliza tumlipe ama tumlipe? Anamuuliza huyu dada akasema mlipe hela yake, anafahamu mlipe. Asante sana madam. Thank you very much. Mtoto wako of course wewe unanifahamu, sasa watoto wako wanifahamu. Na tukikutana njiani ndio huyo anakumbuka, bado unapiga picha? Nikamwambia no, nilishaacha sasa. Mtoto wako alinipokea hapa juzi, alikuwa anazunguka, wewe ulikuwa haupo, lakini ndiye aliyekuwa anatukaribisha hapa ndani. Yule mdogo. Nikakumbuka hiyo scenario. Sasa shemeji yangu na mdogo wangu nataka nikwambie haya, wengine hawajakwambia. That's my point, kwa sababu ya heshima yako. Siku ile mwambia nilipe akanilipa. Siku mara mbili hivi. 2003 if I remember properly. Kwenye ukipotezewa na mtu, mimi nimepita hii experience. Sasa watu waga hawaisemi. Kuna kitu itakuja ndani ya moyo wako ya kwamba kuna uzembe fulani umeufanya mpaka mwenzako ameondoka. Waga unakuwa nayo. Wale mliofiwa mnaelewa. Mnanielewa ninachokizungumza? Unakuwa na guilt ya kwamba pengine ningefanya hivi mwenzangu asingefanya nini? Na lazima uwe nayo. Endelea kumtegemea Mungu, ilikuwa imefika saa yake. Namba mbili, utaenda Mlimani City, utaenda kwa sisi ambao tumepita mazingira hayo, utaenda Mlimani City, utapita labda mjini, utaona suti nzuri na kiatu kizuri, itakuuma. Angekuwepo ningenunua. Mnaelewa ninachokizungumza? Huwa inatokea. Umenielewa ninachokizungumza? Yaani hiyo lazima iwe hivyo. Ni suti ile, ile koti nzuri ile, angekuwepo Lawrence ningeinunua. Lakini utagundua ya kwamba hayupo. Jipe moyo, Mungu ndo kazi yake. Na hapa unaotuona ya kwamba Mungu akupe moyo sijui na nini wa faraja wa kukoma, hii haisaidii kabisa. Na utakuja kumbuka nayo kwambia, kwa sababu naelewa. Anayeweza kufariji peke yake waga ni Mungu. Utaangalia dokumenti zake, utaangalia nguo zake, hicho kitu kitaendelea kukuuma sana. Mtegemee Mungu. Na hii waga watu waizungumze, wanasema ya mwisho. Unatembea barabarani hivi utaona kama vile una masizi. Umenielewa ninachokizungumza? Yaani kila mtu anakupointi wewe, si ndio? Yule aliyefiwa, yule aliyefiwa. Jipe moyo, ndivyo ilivyo. Mtegemee Mungu maisha yako yote. Umenielewa shemeji yangu na mdogo wangu? Otherwise nisikupotezee muda MC. Mungu akubariki. Siku ile kuwa mtu mwema, nikalipwa hela zangu haraka haraka, pengine mtu wa Musoma. Ndio maana nimekuja hapa na wewe unanifahamu. May God bless you and thank you very much.
Wow, asante sana. Asante sana kwa simulizi nzuri.